Sababu ya tatu ndio tulianza wiki iliyopita, tunaongea kuhusu majaribu. Na tulisema neno jaribu inatokana na lugha ya Kiyunani inaitwa sanaa, kujaribiwa au kuwekwa mtihani. Na somo tukasema tukaigawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tukaongea kuhusu maana ya majaribu. Sehemu ya pili tukaongea kwa nini majaribu, na tukaelewa sababu tu shetani analeta majaribu kusudi mtu akane imani, aachane na maneno ya nani? Ya Mungu. Shetani alimwambia Mungu kama ataleta matataruhusu kwa maisha ya Ayubu, matatizo kuwa mingi, Ayubu atamkana Mungu. Lakini hata hayo matatizo yote ilimpata Ayubu, Ayubu akumtenda Bwana dhambi au akumkana Mungu. Lakini tukasema sababu sasa, tukatia sasa, tukaeka sasa, tukasema pointi ya kwanza, maana ya majaribu tumeijua ni kujaribiwa. Sababu ya pili ya majaribu ni kwa sababu tu inataka kututoa kwa imani. Shetani anaruhusu, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki kwa maisha yako. Iko nataka uachane na kitu inaitwa nini? Kumwamini Mungu, kuachana na maneno ya Mungu, upotee kama vile yeye alifanya nini? Alipotoka. Lakini tukasema sasa, Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 10:13, Biblia inasema wakati tu jaribu inakuja, Mungu ameweka njia ya kututoa. Sasa tukaongea sasa, tulishaona kuna majaribu na unaipitia na unaiona kwa maisha yako, lakini lengo ya majaribu tu inapenda kukutoa kwa imani. Lakini uzuri ya majaribu, siku majaribu inaanza, hiyo hiyo siku Mungu ameweka njia ya kukutoa kwa majaribu. Sasa tukasema tuangalie ni njia gani na gani Mungu ameweka inaita tutoa katika majaribu. Nikakwambia Mungu ameweka njia tano. Ukiwa kwa majaribu ya ndoa, ukiwa kwa majaribu ya afya, ukiwa kwa majaribu ya kimaisha, ukiwa kwa majaribu ya kiroho, ukiwa majaribu ya kimwili, majaribu ya kiafya, Mungu ameweka njia tano. Na tuliona njia ya kwanza. Lakini kitu ya kwanza kabla ya kuona, tulisema majaribu, Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu inapokuja ni ya kawaida ya kibinadamu. Majaribu yote kunapitia, si wewe peke yako unaipitia au si wewe unaanza kuipitia. Kuna wengine wameipitia. Na kama ni ya kibinadamu mwingine ameipitia, wewe ukiipitia isikutishe, isikuogope. Kama usiogope, kama unapitia kitu mtu mwingine hajawahi kupitia, hapo ndio uogope. Lakini matatizo yote huko unapitia hapa duniani ni ya kawaida na ni ya kibinadamu. Hiyo ni number 1. Lakini number 2 tukasema Mungu hawezi kuruhusu jaribu ishinde nini? Imani yako.
Imani yetu.
Mungu kabla ya ruhusu shetani alete tatizo moja, mbili, tatu, Mungu anaangalia kiwango ya imani ya mtu, vile mtu amekomaa kwa maneno ya Mungu, vile mtu anamjua Mungu. Matatizo wewe huko unapitia kwako huko unaiona kubwa, lakini saa zingine kwangu mimi kwa sababu nimekomaa sana, hata si tatizo, naicheka. Sasa Mungu kabla ya kuletea mtu tatizo, kuruhusu shetani alete tatizo, anaangalia kama mtu ataiweza au hataiweza. Mungu akiona inazidi imani yako, hataruhusu. Najua tunaita ni mtihani. Hakuna mwalimu anaweza kupatia mtoto wa primary school mtihani ya secondary school. Hakuna mwalimu anaweza kupatia mtoto mtihani ya university na yeye akiwa secondary school. Haiwezekani. Lazima apewe mtihani kulingana na darasa iko nao. Lakini tukasema number 3, jaribu haiko permanent. Inatoka. Siku tu jaribu inaanza, magonjwa inaanza, ukosefu wa kazi inaanza, matatizo kwa ndoa inaanza. Hiyo hiyo siku Mungu anaweka njia ya kukutoa kwa hiyo majaribu. Ndio tukasema kuna njia tano. Tukaona njia ya kwanza, Yesu alishinda majaribu kwa neno. Wakati shetani kunaonesha shida, Yesu kunaonesha neno ya nani? Ya Mungu. Na njia ya kwanza ya kushinda majaribu, kama unataka majaribu kunayo itoke kwa maisha yako, kila asubuhi shetani anapokuonesha shida, wewe umuoneshe neno ya nani? Ya Mungu. Neno ya Mungu, ahadi ya Mungu inavunja matatizo, na matatizo inavunja neno ya Mungu. Tulisema kama Ibrahimu alikaa miaka mingi pasipo kupata mtoto, Mungu alimwahidi Ibrahimu akiwa na miaka 75 atampata mtoto. Lakini tatizo ya Ibrahimu kuchelewa kupata mtoto mpaka kufika miaka 100, nilikwambia ilikuwa tatizo ya Ibrahimu peke yake, si Mungu. Mungu alitaka Ibrahimu ampate Isaka akiwa na miaka 76. Lakini hata kulikuwa ahadi ya Mungu. Nilikwambia Warumi 4:17-21.
Kila asubuhi Ibrahimu hakuwa anaangalia ahadi ya Mungu, alikuwa anaangalia nini? Anatazama hali yake. Na ukitazama hali yako ya ukosefu wa kazi, ukitazama hali yako vile magonjwa uko nayo, ukitazama hali yako unaota ndoto ya kufanya mapenzi kila siku, ukitazama hali yako unakimbizwa kwa ndoto usiku na mchana, ukitazama hali yako kazi imeharibika, ukitazama hali yako afya inaharibika, ukitazama hali yako uko tasa. Kila unapotazama hali yako inavunja neno ya Mungu. Unaona mara moja hiyo tatizo ni kubwa na haina nini suluhisho. Lakini ukitazama neno ya Mungu na kulikubali, utaona huna tatizo yote, kwa sababu Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwa Mungu kinafanya nini?
Inawezekana.
Kinawezekana. Neno ya Mungu inasema Mungu anaweka njia mahali hakuna nini? Njia. Neno ya Mungu inajibu ya matatizo yote. Kila asubuhi shetani anapokuonesha tatizo, kama unataka hii tatizo itoroke, wewe umuoneshe neno ya nani? Ya Mungu. Shetani alimuonesha Yesu tatizo hana chakula, lakini Yesu akamwambia neno ya Mungu, mtu aishi kwa mkate tu, lakini anaishi katika neno ya Mungu, neno itokayo kinywani mwa nani? Mwa Bwana. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kutangaza asubuhi, mchana, jioni, unatangaza neno ya Mungu, kile unaamini utashinda. Na ndio Wakristo wengi wanashindwa na shetani kwa sababu ndani yao hawana neno ya nani? Ya Mungu. Na Wakolosai 3:16 Biblia inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, si kwa ajili ya kuhubiri wengine, lakini kwa ajili ya kujitetea wakati shetani anataka kutuletea matatizo ya kutugandamiza sisi. Tunachukua neno ya Mungu. Kwa nini neno ya Mungu ndio silaha ya kwanza kubwa? Elewa, Mungu ana jina 32, lakini jina ya kwanza ya Mungu Yohana 1:1, mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mtu anapotangaza neno ya Mungu, anapoamini neno ya Mungu, kwa hivyo anamwamini nani? Mungu. Na mahali pote wafundishe neno ya Mungu hakuna Mungu. Hatumuone Mungu, Mungu ni roho. Lakini tunamuona Mungu kupitia neno lake. Kwa hiyo ukilikubali tu vile limeandikwa, hiyo matatizo yote mara moja inafanya nini? Inatoroka. Ukikubali neno ya Mungu, tuseme ukiwa mgonjwa wa mwili, Biblia inasema katika Isaya 53, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Tumepona. Ukiamini tu hivyo, magonjwa yanafanya nini? Inatoroka. Inaweza kuwezekana ukiangalia mbele hakuna njia, ukiangalia nyuma hakuna njia, ukiangalia kushoto hakuna njia, ukiangalia kulia hakuna njia. Lakini Yeremia 29:11 Biblia inasema anatuwazia mawazo manini? Mazuri, ficha. Mara moja hiyo neno ikipata tu nafasi yako inatorosha matatizo yote. Sasa twende kuona njia ya pili na njia ya tatu leo, kama Mungu itaturuhusu. Kama muda itaturuhusu, ningependa tuchukue muda wa pili, njia ya pili na njia ya tatu ya kuweza kushinda majaribu. Na kama muda itaturuhusu, tutachukua njia ya pili peke yake. Chukua Biblia Takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Yakobo sura yake ya 5 mlango wa 13 hadi 15. James chapter 5 verse 13 to 15. Jacques chapitre 5 13 à 15. Tunaenda kusoma katika kitabu ya Yakobo. Mtumishi wa Mungu atatusomea sura yake ya 5 mlango wake wa 13 hadi 15.
Amen. 13 hadi 15, neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe, na moyo wa kuchangamka, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Aombe. Ana moyo wa kuchangamka, aimbe zaburi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Hawezi.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Tumeelewa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumetoka kusoma maandiko ya Yakobo, askofu wa kwanza wa makanisa. Nikwambia sifa ya askofu ni mtu ana hekima. Na nilikwambia Yakobo baada ya kutembelea makanisa yote, ndio tulisoma pia Yakobo 1:2 mpaka akajua kwamba uokoke usiokoke majaribu iko. Na ndio alisema tunapoangukia majaribu ya aina mbalimbali tufurahi. Sasa Yakobo huyu Yakobo alijua kwamba kuokoka haizuii majaribu. Kuwa mtumishi wa Mungu haizuii majaribu. Kuwa mwimbaji haizuii majaribu. Kuwa mtu unasema lugha haizuii majaribu. Majaribu iko asubuhi, uwe peke yako, majaribu iko.
Uwe kwa ndoa, majaribu iko. Uwe Marekani, majaribu iko. Uwe Afrika, majaribu iko. Sasa Yakobo anasema hivi, anaambia mtu wa kwetu. Mtu wa kwetu ni nani? Ni mtu ameokoka, amekombolewa na damu ya Yesu, mtu amempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Anasema mtu wa kwenu. Kwa hiyo Mkristo mwenzetu, hata si Mkristo, hata mpagani, hata mtu wote. Sasa mtu wa kwenu akiwa na shida. Kwa hiyo alijua kabisa mtu ataokoka, lakini shida inaweza kufanya nini? Ikampata. Na inawezekana uko na shida ya ukosefu wa kazi, inawezekana uko na shida ya magonjwa, inawezekana uko na shida ya ndoa, inawezekana uko na shida ya afya, inawezekana uko na shida ya ndoto chafu. Hasa njia ya kutoka kwa hii shida ni njia gani? Yakobo anasema mtu wa kwetu akiwa na shida na afanye nini? Aombe. Kwa hiyo njia ya pili inafanya mtu atoke katika majaribu, jina yake inaitwa nini? Maombi. Kwa nakwambia njia ya kwanza ni neno ya Mungu. Kila shetani anapooniwa tatizo, wewe umuoneshe neno ya Mungu. Kila shetani anakuonesha utaweza, umuoneshe neno ya Mungu. Lakini kando na neno ya Mungu, njia ya pili inaomtoa mtu katika matatizo, jina yake inaitwa nini? Maombi. Na hapa nataka kuingia ndani kidogo. Nataka kufundisha maombi. Inawezekana unaweza uko unanisikiliza sasa, umeomba sana, umeomba, umepanda milimani, umefunga, umeomba, umefanya hivi, lakini tatizo ito. Lakini mimi nataka kukufundisha kuomba kulingana na neno ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu kwa sasa kuna maombi ya aina mingi mingi, mpaka unakaa unajiuliza na kuwa na maswali mingi. Lakini mimi nataka kuongelea maombi sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Mtu wa kwetu akiwa na shida, Biblia inasema na aombe, aombe Mungu, aombe Mungu, ongeza, aombe Mungu. Sasa maombi, nataka kuongea tu pointi moja kisha ndio niingie ndani. Somo ya maombi ni somo kubwa. Nafundisha maana ya maombi, nafundisha faida ya maombi, nafundisha msingi wa maombi, nafundisha masharti 5 kusudi Mungu apokee maombi ya mtu, nafundisha jinsi ya kupokea muujiza katika maombi, nafundisha aina 18 ya maombi, nafundisha vizuizi 7 kubwa katika maombi. Lakini nataka kuongea pointi moja peke yake kuhusu kitu inaitwa maombi. Mara mingi watu wanasema wanaomba, lakini kwa bahati mbaya ukija kuangalia kwa Biblia, watu kwa sasa katika kizazi, kuna watu wengi wanasema wanaomba lakini hawafanyi nini? Hawaombi. Basi chukua Biblia, nataka kuonesha wakati gani mtu anaomba na wakati mtu gani aombe. Ukiwa na shida, ndio Biblia inasema. Na wewe uko unasikiliza, una shida, una problem, una matatizo yanakusumbua maisha yako. Lakini njia ya kutokana na shida na matatizo ni kitu inaitwa jina yake nini? Maombi. Lakini wakati gani sasa mtu anaomba? Na ni wakati gani mtu aombe? Utachukua tu andiko kwa sababu ni maandiko inaijua. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 15, kuna mtu anaitwa jina yake Ana. Na Ana alikuwa mwanamke, na mwanamke ana problem mbili. Tatizo ya kwanza ya mwanamke ni kuolewa. Na Ana alineemika akaolewa na mwanaume kwa jina yake anaitwa Elkana. Kwa hivyo alikuwa ni haleluya. Na kama unataka mwanamke aombe, mwambie aombe vitu mbili. Jambo ya kwanza, kama hajaolewa, mwambie msichana aombe. Ataomba kweli, atalia, atatoka makamasi, atafanya maombi ya kila aina. Lakini Ana aliomba na akajibiwa, akapata mume. Lakini Ana akakumbana na tatizo ya pili, majaribu ya pili, kisha kuolewa hawapati watoto. Na katika mfumo dume ya kidunia, kama mume na mke hawazae, lawama yote inaenda kwa nani?
Kwa mwanamke.
Kwa mama. Na japo kuna wanaume wengi tu ni matasa, wenyewe wanakunywa mapombe kalikali, matatizo iko mingi. Na wakati iligundulika Ana ni tasa, walienda hospitali, mume wake anampenda, hakuna jibu. Walikuja kanisa, hakuna jibu. Familia ya mume ikaleta pressure. Mwisho wa siku Elkana akaoa mke wa pili ampende, lakini kwa sababu ana haja ya watoto akaoa mwanamke kwa jina yake Penina. Na Penina alipokuja kugundua kwamba yeye hakupendwa, lakini anakuja hapa kwa sababu kuna tatizo, kuna majaribu kwa maisha ya Ana, zaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Lakini hata alizaa watoto hivyo. Shida ya wanaume, wanaume hawajifunze kupenda, ni wanawake wanajifunza kupenda. Mtu wa hisia anajifunza kupenda, lakini mtu wa akili ajifunze kupenda. Kama mwanaume hakupendi, hakupendi. Lakini mwanamke hata kama hakupendi, kesho unaweza kumbadilisha na akakupenda. Sasa Biblia inasema mwanamke huyu alipoona anazaa na hapendwe na yule tu mwenyewe azae ndio anapendwa, akaanza kumrushia na maneno, hauna maana, unakula hela ya Bwana bure, wewe haufai kwa nyumba, unahitaji kutoka. Na haya maneno kando ya utasa, sasa akakuwa na problem ya pili, anarushiwa nini? Vijembe, maneno. Ikamuuma sana. Na inawezekana uko na shida ya kazi, shida ya ndoa, lakini kando ya shida unarushiwa tena manini? Maneno na washemegi, marafiki, wajomba, wale ulisoma nao wanakurushia maneno. Sasa inakuuma tena zaidi. Ana akapata ufunuo, akaona jaribu. Biblia haituelezi ilikaa kwa miaka ngapi, lakini kitu napenda kuambia tujaribu haiko kitu permanent. Ipende sipende itapita. Haijalishi ichukue mwaka moja, haijalishi ichukue miaka 10, mwisho ya siku majaribu inaisha. Ana akaenda hekaluni, wakaenda na mume wake, wakafika hekaluni, wakaomba, wakafanya ile ibada ya kawaida kama Wakristo wana maibada yao ya kawaida. Na katika maibada ya kawaida watu hawazime simu. Katika maibada ya kawaida mtu mwili iko kanisani lakini akili iko nje ya kanisa. Ibada ilipoisha haraka, kila mtu mbio. Lakini Ana akabaki kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Akabaki mbele ya uwepo wa Mungu. Na mtu mwenyewe amekomaa sana kiroho, kuna wakati anatoroka vitu vyote, anaamua kubaki mbele ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Unafunga duka, unafunga biashara, unafunga kazi, unafunga simu, unafunga TV, unafunga radio, unapenda kubaki peke yako mbele ya uwepo. Angalia, ukibaki mbele ya rais unapata vitu ya rais. Ukibaki mbele ya mkuu wa mkoa unapata vitu ya mkuu wa mkoa. Ukibaki mbele ya maskini unapata vitu ya maskini. Sasa akaamua kubaki mbele ya Mungu. Unasikiliza vizuri. Na alipobaki hakubaki kwa kubaki, alikuwa na matatizo, anapitia majaribu, ana mahitaji. Biblia inasema Ana akaanza kuomba, anasema, iko nasema polepole, Bwana ukinipatia mtoto wa kiume, huyo mtoto mimi nitakutolea naye. Lakini Ana alikuwa anasema sauti kidogo. Kwa hiyo maana ya kuomba ni kusema. Kama hujasema haujaomba. Na Biblia inasema Musa alipanda mlimani siku 40 usiku na mchana kwenda kusema na Mungu. Kwa hiyo kuomba ni mazungumzo. Mtu anasema na Mungu anafanya nini? Anasema. Lakini hapa sipende kuambia kwa vile Mungu anaongea, kwa sababu Mungu anaongea kwa njia 14. Njia 7 ngumu na njia 7 rahisi. Mimi napenda niweke upande wako tu. Kuomba ni kuongea. Kwa hiyo unapoenda mbele ya uwepo wa Mungu lazima useme. Na katika kusema mtu anasema kwa sauti ndogo au anasema kwa sauti nini? Kubwa. Na wakati wote hujasema haujaomba, unafikiri. Na kuna watu wengi wanakuja makanisani wakuwa na mahitaji yao na shida. Unasema wakati wa kuomba wanaimanisha kichwa, wanatulia kimya, wanakaa kabisa, unaona wako concentrated. Na mwisho ya siku yeye anasema anaomba, lakini mbinguni wanajua hajaomba, amefikiri. Kuomba ni kuongea. Na katika kuongea, katika kusema, naweza kusema kwa sauti ndogo. Kwa hiyo wakati wote haujasema, jua haujaomba. Sasa kuna watu wengi wanaenda majumapili kanisani, wanahudhuria ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wana matatizo, wana shida, lakini wanashindwa kuieleza mbele ya nani? Ya Mungu. Na yeye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Kitu kisiwezekana kwa binadamu kwake kinawezekana. Lakini mbingu inashindwa kuwashughulikia kwa sababu wanashindwa kueleza tatizo. Na ndio Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hata Mungu anajua problem yako, lakini anataka wewe mwenyewe ufanye nini? Uieleze mbele yake. Na tunamuelezea Mungu problem yetu kwa sauti ndogo, na tunamuelezea Mungu problem yetu kwa sauti kubwa. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kuomba, nakwambia kuomba ina maana mbili. Mimi sitaki kujua unaomba kwa mfumo gani, lakini mimi nataka kuongelea kuomba kulingana na Biblia, neno ya Mungu, kwa sababu Mungu haiko nyuma ya maseremoni ya makanisa yetu, lakini Mungu iko nyuma ya neno yake kwa ajili ya kulitimiza.
Kwa kitu chochote nitaifanya ikiwa sawasawa na neno ya Mungu, Mungu iko nyuma. Lakini naweza kutumia nguvu mingi na mambo mingi, kama haiko sawa na neno ya Mungu, haimuhusu Mungu. Ni mambo yenu, ni shughuli yenu, ni taratibu yenu ya kanisa, na haiwezi Mungu hahusiki na haimuhusu kwa chochote. Na ukikufa, ukipata matatizo, haimuhusu Mungu. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kuomba ni kusema. Na napenda kiisha ibada, kiisha mafundisho hii, nitaomba nawe kwa dakika 2. Pale huko unanisikiliza na kunifuata, ongea, eleza problem yako, eda kwa sauti kubwa, eda kwa sauti nini ndogo. Lakini namba 2, Ana alipokuwa naomba sauti yake nani mchungaji wa kanisa Eli hakuwa anamsikia kuhani, akamsogelea kwa sababu alikuwa mbalimbali kidogo, akamwambia, mama, ulevi wako utaisha wakati gani? Unajua wamama wale wangemwambia usi mtumishi wa Mungu kabisa, hana ufunuo. Lakini hata kama huyu mtumishi wa Mungu aliongea vibaya juu ya mshirika, mshirika aliogopa kuongea vibaya juu ya mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna vizuizi 7 inasababisha maombi yetu kukosa kujibiwa. Na moja katika hiyo vizuizi 7 ni kunena vibaya juu ya watumishi wa Mungu. Leo Wakristo wengi wana matatizo mingi na shida mingi na majaribu mingi na shindwa kutoka kwa maisha yao, kwa sababu asubuhi, mchana, jioni, usiku, kazi yao ni kuongea vibaya juu ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Na Biblia inasema Zakaria 2:8, anayegusa mtumishi wa Mungu ni sawasawa na gusa mboni ya jicho ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu tuko wakati ya mwisho, kuna watumishi mingi wa korofi, inasababisha sasa washirika asubuhi, mchana, jioni, usiku, story yao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini hao ni bomu. Mtumishi, unapoanza story ya mtumishi wa Mungu, unajua unaingia katika story ya bomu. Inaweza ikakulipue, inaweza ikaribu kila kitu katika maisha yako. Sasa mama Ana alikuwa anajua hiyo mafundisho na ni Agano la Kale, lakini hawa Agano Jipya wajue, wanaongea watumishi wa Mungu any place, mahali popote, kwa madaladala, mastori, hata na wapagani, kazi kuongea kutokana, wana kila sababu, kwa sababu kuna watumishi wengi, vituko iko mingi, hasa inasababisha wajiingize katika mtego. Lakini Ana akajizuia, akamwambia mtumishi wangu, bwana wangu, usifikiri mimi ni mwanamke mjinga au mimi mwanamke mlevi. Hapana, nina problem. Ndio namimina moyo wangu mbele ya nini? Ya Bwana. Kwa hiyo kuomba ina maana mbili. Maana ya kwanza ya kuomba ni kusema, na katika kusema nasema kwa sauti kubwa au sauti ndogo. Lakini maana ya pili ya kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo, si maneno kutoka kwa akili. Sasa ninapoomba hakikisha maneno niko nasema inatoka ndani ya moyo. Maneno iko ndani ya moyo Dr. Frank, si maneno iko ndani ya moyo wako. Kwa hivyo tutaposimama kuomba, kila mtu, mimi na maombi yangu, nina mahitaji yangu, nina vitu vinanisumbua ndani ya moyo wangu, na wewe uko na maombi yako, na mahitaji yako, kuna vitu vinakusumbua ndani ya nini?
Amen.
Ya moyo wako. Kitu ilikuwa inasumbua Ana haikuwa inasumbua Penina. Penina alikuwa na watoto. Kwa hiyo Penina angesimama kuomba atasema tofauti na vile Ana anasema, na Ana anaposimama kuomba ataongea tofauti na vile Penina anafanya nini? Anaongea. Wakati wote hujatoa maneno kutoka ndani ya moyo, jua haujaomba. Na mara mingi mimi natumika interdenomination na madhehebu yote ya Kikristo. Nimekutana na watu wengi, naambia omba, nasikia nakuamkia Mariamu. Naambia achana na Mariamu, tunamjua. Wewe una problem yako ya ndoa, una problem yako ya maisha, una problem yako ya kazi. Wewe eleza yale mambo inakusumbua kutoka ndani ya nini? Ya moyo. Na vile uko unanifuata hapa, inawezekana ni ndoa inakusumbua. Na vile uko unanifuata hapa, inawezekana ni afya inakusumbua. Vile uko unanifuata hapa, inawezekana matatizo ya kazi yanakusumbua. Vile uko unanifuata hapa, inawezekana matatizo ya uchumba yanakusumbua. Vile uko unanifuata hapa, inawezekana unaota unasumbuliwa na ndoto chafu chafu kila siku. Sasa nitaposimama kuomba, hiyo vitu vinaonisumbua viko ndani ya moyo wangu, njo nitavitoa na kuvipeleka mbele ya Mungu.
Amen.
Lakini makanisa ya leo ukienda unaenda kusikiliza vile uko mpaka unacheka, unajiuliza inatokea wapi, inaanzia wapi, wameipata wapi, na hii inaandikwa wapi na wapi na wapi. Acha nitakupatia mtu mmoja na umuone, tuone. Ukisoma katika kitabu ya Esther, nafikiri mtumishi wa Mungu anaweza kutusomea Esther sura ya 7 mlango wa kwanza Mpaka wa 7. Tuoneshe vile watu wanaomba. Kuomba ni kusema. Na nataka leo useme, usinyamaze. Ongea kwa sauti ndogo au kwa sauti kubwa. Lakini namba 2, kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo, si kutoka kwa akili. Kila wakati unatumia maneno kutoka kwa akili, haujaomba. Esther?
Esther sura ya 7
Mlango wa kwanza mpaka wa 7.
Amen. Basi mfalme Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther. Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili yake, pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini?
Kwa hiyo maombi.
Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, mfalme, ukiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi na ngalinyamaza.
Ningenyamaza. Lakini
Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Asuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esther akasema, ni mtesi, tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingia na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Hofu falme. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakwambia kuomba ni kusema. Lakini kusema si kusema maneno kutoka kwa akili, lakini kusema maneno kutoka ndani ya moyo. Na ndio kuna tatizo moja kwa Biblia, unakuta wanasema kuna sala ya Baba yetu. Sasa watu tuombe, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini hiyo maneno haitoki kwa moyo, inatoka kwa akili. Na ndio hakuna siku mitume walifanya sala ya Baba yetu. Soma Biblia nzima baada ya kufundishwa. Yesu mwenyewe hakufanya somo ya sala, hakufanya sala ya Baba yetu. Hakuna mahali popote Yesu amepiga magoti akiomba sala ya Baba yetu. Lakini ilikuwa mafundisho. Kuna tofauti ya kuonesha mtu kitu na kufundisha mtu kitu. Sasa mahali tumetoka kusoma maandiko, kuna mfalme alikuwa anatawala kuanzia India mpaka Ethiopia. Ukisikia India ni bara la Asia, ukisikia Ethiopia ni bara la Afrika. Kwa hivyo huyu alikuwa super power na jina yake alikuwa Ahasuero. Na huyu mfalme, naruka story ya mke wake wa kwanza. Alikuwa na mke wa kwanza Vashti, na akafanya kinyume na mapenzi, wakamtoa. Kwa hiyo akapata mke wa pili kwa jina yake Esther. Na Esther alikuwa Myahudi, lakini hawakueleza siri ya kabila yao. Na mfalme Ahasuero akamuinua mtu kwa jina yake anaitwa Haman kuwa waziri mkuu, na akampatia mamlaka yote, na watu wote walipokuwa wanaona Haman wanapiga magoti, wanamsujudia. Lakini kukakuwa tatizo hapa ikulu, kuna Myahudi kwa jina yake Mordekai anayejua maana ya kuabudu ni kupiga magoti mbele ya mtu au kupiga magoti mbele ya kitu. Kila wakati Haman alikuwa anapita watu wote wanaanguka kwa magoti, Mordekai anakataa. Hiyo jambo ikakuwa na muumiza sana Haman. Na nakumbuka tulipokea mhubiri mmoja tajiri katika mji fulani, katika nchi fulani, katika bara ya Afrika. Lakini alisema anakuja kusaidia watu, kuwapatia watu misaada. Sasa wahubiri wote tulipangwa mlolongo, kweli ni tajiri. Kwa kwenda kumsalimia lazima mpige magoti mbele yake. Nilipoona nakaribia, nikamwambia mwenzangu, mimi siendi. Siwezi kupiga magoti mbele yake. No, ni tatizo kidogo tu, atasaidia. Akaniambia mimi siweze kuabudu mtu, never. Walipata kweli pesa, walisaidiwa, lakini nilikataa, nilitoka, waliniona mjinga. Lakini Biblia inasema tumwabudu Mungu wa peke yake. Magoti yetu itapigwa peke yake mbele ya Mungu. Na Haman, Mordekai amekataa hata akiwa palace, wakiwa kwa nchi ya kigeni, na huyo waziri mkuu alikuwa na kila sababu ya kumuogopa na kumheshimu.
Lakini akaona afadhali amuogope Mungu wa pekee. Na alipokataa kumpigia magoti Hamani, akapanga mpango asiwe tu Mordekai, lakini auwe kabila yote ya Mordekai Wayahudi waliokuwa wanaishi katika hiyo nchi. Na kwa sababu mfalme alikuwa anampenda, mfalme akakubali kuandika barua pasipo kujua, kwa sababu hata ajue kabila ya mke wake kwamba iko naua pia mke wake. Akampa barua. Barua ikasambazwa mikoa. Huyu mfalme alikuwa na mikoa 120, si mikoa. Ilikuwa akipiga nchi anaigeuza kuitoa nchi, anaigeuza anaita mkoa. Akipiga Tanzania anaitoa kuwa nchi, anageuza mkoa. Akipiga Kenya anaitoa kuwa nchi, anageuza mkoa. Akipiga Uganda anaitoa kuwa nchi, anageuza mkoa. Akipiga Kongo anageuza. Kwa hiyo alikuwa anatawala nchi 120, lakini ndio anaita mikoa 120. Sasa habari ikaenda kote, mahali pote Wayahudi wanapatikana katika hiyo mikoa, yeye anatawala. Kwa hivyo nchi wauao wako mbele ya majaribu kwa kukataa kusujudia. Na kuna watu wengi wamekataa kusujudia mifumo ya kishetani. Shetani anawaweka katika majaribu ya aina mbalimbali. Na ilipangwa siku Mordekai aliposikia hiyo story akajua kwisha. Na Mordekai akaona Esther iko mke wa mfalme, akaenda na rarua mavazi. Alipofika palace, Esther alipomuona akamwambia, vipi anafanya hivi? Akamwambia story, akamwambia unajua hapa kuna sheria, hata kama kuna problem, kuna jaribu, lakini mfalme hawezi enda kwa nyumba yake bila yeye kukuita. Ukifika tu ukikosa kupokelewa, akikosa kupatia pete, unauawa mara moja. Kuna taratibu. Akamwambia ukikataa, Mungu atatafuta njia nyingine. Usifikiri wewe utabakia, kwa sababu na wewe pia ni nani? Ni Myahudi. Sote, na mimi Mordekai, na wewe Esther, na Wayahudi wote wametawanyika kwa hii mikoa 120. Tuna majaribu ya aina ngapi? Moja, na jaribu hapa ni kuuawa. Na inawezekana kazi yako shetani kunapenda kuiua, ndoa yako shetani kunapenda kuiua, biashara yako shetani kunapenda kuiua, uchumba yako shetani kunapenda kuua, familia yenu shetani kunapenda kuua. Lakini kitu peke yake inaweza kusimamisha hiyo kifo ni Yakobo alisema, mtu wa kwetu akiwa na problem aombe.
Amen.
Lakini kuomba ni kusema na kutoa maneno kutoka ndani ya moyo wa mtu. Biblia inasema baada ya Mordekai kumshawishi Esther, Esther akabadilisha mtazamo. Akasema enda kuambia Wayahudi wote wafunge siku 3 bila kula bila kunywa. Na mimi na vijakazi wangu pia tutafunga siku 3 bila kula bila kunywa. Tutaenda kuomba Mungu, tumlilie Mungu, ana uwezo ya kutuokoa. Basi alipofunga baada ya siku 3, naenda haraka, Biblia inasema akaenda kujionesha mbele ya mfalme. Na Biblia inasema kila aliyekuwa anamuona Esther anapata kibali. Maombi inafanya tupate vibali.
Amen.
Bila maombi unajikuta unakosa kibali kila mahali. Kanisani unakosa kibali, kazini unakosa kibali, kwa uchumba unakosa kibali. Lakini maombi inaweza kupatia kibali, kwa sababu mioyo ya watu wote iko kwa mikono ya Mungu. Na kama utapeleka watu wote kwa mikono ya Mungu, Mungu anaweza kupatia kibali. Nehemia wakati alikuwa na nia ya kujenga taifa Israeli, lakini alikuwa anatumikia kwa mfalme, akapiga magoti akaomba Mungu siku mingi apate kibali kwa mfalme. Na siku alionekana mbele ya mfalme, akapata kibali mbele ya mfalme. Biblia inasema Esther baada ya kupata kibali, mfalme akamuuliza swali. Kwa sababu kataratibu wakasha kuja, sikukuita, haja yako ni nini? Maombi yako ni nini? Hata nusu ya ufalme wangu mimi nitafanya nini? Takupatia. Tuseme Esther angenyamaza kimya, hakuna jibu yote angepata. Iko mbele ya mfalme. Lakini mfalme anataka asikie vile anafanya nini? Anaongea. Angenyamaza, hakuna jibu, wangeuawa.
Kweli.
Namba 2, Esther angefanya pale mbele ya mfalme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Hata mfalme angemwona kama iko kichaa, ajielewe. Oh, yes. Esther akamwambia, kama nimepata kibali mimi nataka uandae, niandae karamu, nikualike na nialike amani, kwa sababu hakutaka watu wote wasikie ni kesi ya mfalme na waziri mkuu na malkia. Isisikike na watu wote, inaweza kuleta shida. Uende kuiongea kwa siri. Mfalme akasema waandae, wakaandaa. Sasa hapa mahali tunatoka kusoma, Ndio mfalme anamuuliza. Na hivyo tunapoenda kanisani, tunapofika mbele ya uwepo wa Mungu, Mungu hutuuliza problem yako ni nini? Namba 2, unataka nini? Hivyo ndio mbingu hutuuliza. Lakini kwa bahati mbaya Wakristo unyamaza wengi, wanasubiri pastor peke yake awaombee. Na wao na pastor wote ni watoto wa Mungu. Wote, hakuna mwenye mtoto. Tukishaokoka sote, kuanzia askofu, mshirika, mtumishi, hata yule anaokoka leo, sote ni wana wa nani? Wa Mungu. Na mzazi wote anataka kusikia hata mtoto yake amezaliwa leo aongee, asikie ile sauti yake. Hata maneno yaelewake, mzazi anaelewa. Hata watu waisikie, mzazi. Hata kama ujue kutengeneza maneno ya maombi, lakini mbingu inaelewa sauti yako.
Amen.
Na inaijua na kuitambua.
Amen.
Esther akamwambia mfalme, angalia, nina problem. Kitu inanileta hapa ni problem. Na tunapoenda makanisani kitu inatupeleka ni problem. Hivi uko unanifuata hapa kwa radio, kitu inakusukuma usikilize ni matatizo uko nayo. Matatizo ya ndoa, matatizo ya afya, matatizo ya kazi, matatizo ya ndoa. Ndio inakuleta. Sasa utapoenda kusimama mbele ya Mungu, hautaeleza vitu vingi. Hiyo problem iko na kusumbua ndani ya moyo, njoo utaeleza mbele ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Esther akaeleza kama ilikuwa hata kuwekwa watumwa, ningenyamaza. Ingelikuwa hata kuuzwa, ningenyamaza. Lakini problem hapa, mimi na kabila yangu yote tunataka kuuawa. Imepangwa. Mfalme akashtuka, mke wake. Sasa nani amepanga hii? Akasema huyu hapa, mtesi yuko hapa. Hamani ndio yuko nataka kutuua. Na kama Esther asingetoa maneno kutoa, angenyamaza, asingepata jibu. Hata mfalme angepata shida hata kuuawa. Namba 2, angeeleza maneno ya akili bila maneno kutoka ndani ya moyo, wangeuawa. Sasa ni unakupatia huyu mfalme Ahasuero aliyekuwa anatawala India mpaka Ethiopia, kwa hiyo anatawala dunia, super power. Ni nani? Ni picha ya Yesu Kristo atakayetawala dunia tukiwa na kula ugali, tukiwa na panda ndege. Yesu atarudi hapa duniani kutawala dunia kwa mwaka 1000 na ataitwa mfalme wa wafalme.
Amen.
Na Israel ndio itakuwa super power inaongoza dunia nzima.
Amen.
Lakini huyu mfalme wa wafalme, mfalme aweze kuwa mfalme pasipokuwa na mke. Na mke wa Ahasuero alikuwa Esther. Lakini mke wa Yesu, Biblia inasema katika kitabu ya Ufunuo 19:7-9, Biblia inasema tufurahi, tushangilie, kwa sababu harusi ya mwana kondoo imekuja na bibi harusi amejiweka nini? Tayari.
Tayari.
Yeyote ameokoka ni bibi wa Yesu. Sisi ni ndio ndani ya kanisa hakuna mwanaume, hakuna mwanamke. Ndani ya kanisa sote ni wake.
Mabibi harusi.
Sisi ni mabibi harusi, tunaandaliwa wachumba. Sisi ni wachumba wa Kristo, tunaandaliwa. Na hawa mke wa mfalme lazima ashughulikiwe. Lakini elewa, kuna mtu alikuwa anainuka kwa jina yake Amani. Alikuwa waziri mkuu, kwa hiyo ndio alikuwa mtawala. Mfalme tu ni baba wa taifa, lakini mtawala ni Amani. Na Amani wa kiroho ni nani? Anayetawala dunia. Waefeso 2:2. Biblia inasema mfalme wa dunia kwa sasa ni Shetani. Na Shetani hataki kusikia kunatajwa jina ya mtu mwingine yoyote. Na Shetani anataka tumsujudie kwa vitu ya baba yetu. Na Mordekai akakataa. Wakati tunakataa kusujudia Shetani, Shetani huleta mambo ya aina mbalimbali. Shetani anataka tumsujudie kwa uzinifu. Shetani anataka tumsujudie kwa wizi. Shetani anataka tumsujudie tufanye vituko, mambo yote mabaya yenye itatutenga na Mungu. Lakini tunasema jina ya Bwana ibarikiwe. Mordekai alikataa. Na wakati wa Kristo tumekombolewa na damu yetu, tunakataa kufanya vitu shetani ana. Na jaribu ya tatu ya shetani, anaharibu. Na lengo yote anataka tu tumsujudie. Lakini Mordekai akakataa. Na nakwenda kwa hali huko. Usikubali kuachana na maneno ya Mungu. Hata kama una kazi, hata kama una ndoa, hata kama unalala barabarani, simama. Biblia inasema kitu gani itatutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni mateso, ni shida, ni tatizo ya aina gani? Paulo anasema hakuna, nothing, hakuna kitu chochote kinaweza kututenga na upendo wa Kristo. Na Mordekai aliposimama, lakini ujue hapa kufa iko tayari. Kwa hiyo kuna majaribu. Na kwa sababu wewe umesimama na maneno ya Mungu, inawezekana kuna vitu vinapenda kuuawa kwa maisha yako. Unaweza, sababu umesimama na maneno ya Mungu, kuna vitu vinapenda kuharibiwa kwa maisha yako. Kwa sababu umesimama na maneno ya Mungu, kuna vitu vimeibwa katika maisha yako.
Na hii vitu kusudi tuirudishe, lazima twende mbele ya mfalme Ahasuero.
Amen.
Mbele ya mfalme wa wafalme, Yesu Kristo Mnazareti.
Yesu Kristo. Amen.
Kwa sababu Yesu Ahasuero alikuwa na mamlaka juu ya Amani, na Yesu ana mamlaka juu ya shetani. Yale mambo yote shetani anatugandamiza nayo, kitu moja nzuri tu, Yesu ana mamlaka juu yake. Ndio jina kubwa kupita majina yote.
Amen. Amina.
Na Esther alipofika mbele ya mfalme alieleza, anatoa maneno kutoka ndani ya moyo.
Amen.
Mfalme alipomwona akamwambia, haja yako ni nini? Mahitaji yako ni nini? Hata nusu ya ufalme nitakupatia. Na mbingu, angalia, vitu vyote Mungu aliviumba, hakuviumba kwa ajili yake, ameviumba kwa ajili ya watoto wake.
Amen.
Mbingu inataka uwe na gari 10. Mbingu inataka kuwa na eka 10. Mbingu inataka uwe na watoto 20. Mbingu inataka ufanikiwe, inuke. Biblia inataka tutoke utukufu moja hadi kwenda utukufu mwingine. Lakini kusudi tuifikie, mbingu inataka tunapoenda katika uwepo wao tuombe. Na kuomba ni kuongea. Kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo wako. Na ndio unakuta mara mingi mtu anapotoa maneno kutoka ndani ya moyo unakuta paka analia. Na ndio Biblia inasema Ana alilia. Kwa sababu iko na hisia kali. Lakini kulia ya Ana si kuna kulia ya kukata tamaa na kuna kulia ya kushawishi mzazi afanye kitu.
Amen.
Mtoto mdogo anapolia halia ya kukata tamaa mbele ya mzazi. Iko nalia kusudi kumshawishi mzazi anunue pipi, mzazi anunue baskeli. Na sisi tunapolia mbele ya Mungu atulie ya kukata tamaa, lakini tunalia ya kumshawishi kusudi aweze kushughulika, aweze kututazama, aweze kufanya kile kitu sisi tunataka apate tu, tunataka afanye. Biblia inasema Esther akamwambia Bwana, kama ni kitu imesababisha nikuja hapa, nina problem. Ingekuwa problem ndogo ningeidili kwa namna yangu. Lakini hapa ni kuuawa, ni kumalizwa. Ndio maana anakuja mbele yako. Na mtu anayetaka kutuua ni fulani. Kwa hiyo hakuwa anapiga story, lakini alikuwa anaeleza mambo halisia. Na kuomba ni kueleza mambo nini? Halisia. Ile unayaishi, ile unayapitia, yale yanakuumiza, yale yanakukosesha amani, yale yanakukosesha raha, yale yanakukosesha usingizi, ndio unaieleza mbele ya mfalme wa wafalme. Na tunapoenda mbele ya Kristo, tunapoeleza matatizo yetu vile ilivyo, na ndio tunaposimama hapa tutapoomba, maombi yetu itakuwa tofauti. Kuna mtu halisia yake hana kazi, kuna mtu halisia yake hana ndoa, kuna mtu halisia yake anatembea na mapepo kwa ndoto usiku na mchana, kuna mtu halisia yake hana mume, kuna mtu halisia yake hana mke, kuna mtu halisia yake hana watoto, kuna mtu halisia yake analala nje. Hiyo ndio uhalisia. Sasa nitapoenda mbele ya mfalme wa wafalme, nitapoenda mbele ya Bwana wa mabwana, nitapoenda mbele ya Mungu wa miungu, baba yetu, naambia ninakuja hapa, nimekuja mbele ya uwepo wako. Najua number 1 uko juu. Baba yetu alikataa kukaa chini. Biblia inasema akaamua kukaa iko juu. Kwa nini iko juu? Alijua atakuwa na watoto wengi, na kama atakuwa na watoto wengi ana mahitaji mingi. Sasa aliogopa akiwa chini kuna mahitaji itafanya nini? Itamshinda. Yeye akaamua kuwa juu. Iko juu ya pesa, iko juu ya ukimwi, iko juu ya kansa, iko juu ya corona, iko juu ya utasa, iko juu ya problem yote ile na kusumbua. Baba yetu iko nini? Iko juu. Na tunaposimama mbele yake tunasimama na ujasiri kwamba yeye iko juu ya tatizo yote. Na kama iko juu ya tatizo yote, nasimama mbele yake kwa sababu ni baba, tamuomba na adabu. Nasoma Biblia mahali pote Yesu alikuwa anaomba. Alipokuwa anaomba Baba alikuwa anatumia maneno ya adabu ya kumbembeleza. Aliposimama mbele ya kaburi ya Lazaro, Lazaro amekufa, kuna problem. Na Yesu akainua. Yesu hakufika mbele ya kaburi la Lazaro kusema Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakuifanya. Anafika anapiga magoti. Maana ya kupiga magoti ni kusema nini? Hapa maana ya mtoto mdogo akisalimia mtu, akiona mtu mkubwa anashuka, anamwambia shikamoo. Kwa hiyo iko anamwambia wewe uko mkubwa, mimi ni nani? Ni mdogo. Ni nani? Salamu ya heshima. Na sisi tunapoenda mbele ya Mungu Baba tunapiga magoti kwamba tuko tunamwambia sisi ni wadogo, wewe ni mkubwa. Hata nina degree, wewe ni mkubwa.
Hata ni daktari, we ni mkubwa. Hata nina kampuni, we ni mkubwa. Hata na miaka 50, we ni mkubwa. Na sisi ni wanani? Wadogo. Lakini namba 2, Yesu akainua mikono. Kuinua mikono maana yake kusarenda. Nchi fulani, Tanzania ikipigana na nchi ya Somalia, na kama Tanzania itapiga Somalia, mateka wale watawashika, kitu ya kwanza watawaambia wafanye nini? Wasarende, wainue mikono. Na tunapoenda mbele ya uwepo wa Mungu, kuna vitu vimetushinda kwa maisha yetu. Ndoa imetushinda, huduma imetushinda, makanisa imetushinda, biashara inatushinda, watoto wanatushinda. Ndio tunaenda kusarenda, tunaambia Baba, hii matatizo inafanya nini? Inanishinda. Na Yesu alikuwa anainua mikono kusarenda, kwamba kweli ametembea juu ya bahari, vipofu wanaona, viwete wanaona, lakini hapa kuna problem, mtu amefanya nini? Amekufa na iko siku ile ndani ya kaburi. Ni problem ngumu. Lakini kisha Biblia inasema Yesu akaomba, akasema Baba nakushukuru. Akaanza na maombi ya shukrani. Anasema kwa sababu unanisikia kila siku. Lakini kusudi watu wote, ni maombi ya kubembeleza, maombi ya kusii. Tunapoenda mbele ya Baba lazima maombi yetu ikuwe maombi ya adabu. Maombi yetu ikuwe, usimwambie Mungu kwa Mungu wa namna gani, aone matatizo yuko unapitia. Kama utafanya huko Mungu, Mungu atishike. Wanasiasa wanatishika, lakini Mungu afanye nini? Atishike. Na ukitaka kumtisha Mungu, Mungu atakutisha wewe. Ukitaka kumtisha Mungu, Mungu atakushughulikia wewe. Lakini tunapoenda mbele ya Baba, hata Esther unakuta maombi yake ilikuwa ya kumbembeleza mfalme. Sasa mfalme, ingekuwa problem nyingine ningenyamaza, lakini kwa sababu sisi, ingekuwa hata utumwa ningenyamaza, ingekuwa hata kuuzwa ningenyamaza, lakini kwa sababu ni kuuawa, mimi na kabila yangu siwezi kunyamaza. Na hata problem yetu ikuwe kali kubwa kiasi gani, haijatupatia kibali ya kwenda kuongea mbele ya Mungu mbele na ukosefu wa adabu. Huko Mungu wa namna gani? Unakuta mpaka Wakristo wanampatia Mungu tarehe. Ikifika mwezi wa 7 wa kufanya huko Mungu, Mungu atishike tena mpaka mwaka mwezi wa 200 na hatafanya. Biblia inasema hata kama watu wote hawatamwamini, yeye peke anaendelea kufanya nini? Kujiamini. Sasa tisha mtu wote, lakini hapana kumtisha nani?
Amen.
Mungu.
Mungu
Yeye atishike. Sasa kitu ya kwanza nataka kusimamia hapo. Napenda kusimamia hapa. Nasema number 1. Njia ya kwanza ya kutoka kwa majaribu ni neno ya Mungu. Kila wakati shetani anakuonesha matatizo, umuoneshe neno ya Mungu. Kwa hiyo matatizo uko nayo, neno ya Mungu inajibu kwa hiyo matatizo. Lakini njia ya pili ya mtu kutoka kwa majaribu, jina yake inaitwa nini? Maombi. Biblia inasema mtu wa kwetu akiwa na problem afanye nini? Aombe.
maombi.
Aombe Mungu. Lakini nakwambia kuomba inamaanisha mambo mbili. Mimi sijui unaombaka namna gani, lakini mimi nataka kuanzia leo, omba sawa sawa na vile neno ya Mungu inasema. Kuomba maana yake ya kwanza ni kusema. Na kama utakuwa kwa kanisa unaomba hawaseme, watu wanainamisha vichwa, hiyo si maombi, ni kufikiri. Namba 2, kuomba ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo wako. Na kama utakuwa kwa kanisa inafanya mazoezi, niona mtu mmoja anambia, wanampatia mtu mmoja aombe, wanamwambia nenda asome Zaburi ya 50, nasema ni maombi. Hiyo si maombi, hiyo ni mazoezi anaenda kufanya. Si maombi. Maombi ni kutoa maneno kutoka ndani ya moyo ya mtu, kwamba nasumbuliwa na hiki, nasumbuliwa na hiki, namba tunataka hiki na hiki. Na ndio mfalme alimuuliza Esther, nini problem yako? Hii ni number 1 kwa hii tatizo. Number 2, na nini unataka ufanyie? Kwa jibu kile matarajio yako. Kwa maombi na kuwa mtu anapeleka mahitaji, matatizo yanamsumbua, na anaelezea matarajio yake kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kile Mungu anataka afanye nini? Afanye kwa maisha yake. Kwa sababu naona muda ni mchache na koma inaenda haraka. Ni Jumatano ijayo nitakuja na pointi njia ya tatu ya kutoka kwa majaribu. Na kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 2:13, sio wasikiaji wa neno watahesabiwa haki, bali watendaji wa neno. Na kwa sababu nimefundisha kuhusu maombi, umenifuata na kunisikiliza, nataka tuombe na wewe. Unasikiliza pale huko, unawezekana uko na matatizo kabisa ya ndoa. Pale huko una matatizo ya afya. Pale huko una matatizo ya kiroho. Unaota mandoto chafu, mandoto ambayo unafukuzwa usiku, unalishwa manyama usiku, unafanya mapenzi kwa ndoto usiku. Hiyo ni mandoto ya kishetani. Hiyo pale huko unanisikiliza, unanifuata vizuri. Inawezekana uko na magonjwa, magonjwa yenyewe yanatokana na nguvu ya giza, na magonjwa ya kawaida, una kansa, una pressure, una vidonda ya tumbo.
Inawezekana pale uko unanifuata una matatizo ya kimaisha, hauna kazi au uko kazi duni, unaishi kwa maisha ya tabu. Inawezekana pale uko unanifuata una matatizo ya ndoa, hauna mume, mchumba amekuacha, mchumba amekutoroka, ndoa yako iko kwa matatizo, ugomvi, shida, mambo mingi katika ndoa iko mbaya katika maisha yako. Na Biblia inasema haya mambo yote, njia ya kutokana na hayo, jina yake inaitwa nini? Maombi. Sasa nitaomba, shuka kwa magoti yako mahali unapatikana. Unanifuata vizuri? Nataka kwenda kuomba na wewe. Na nataka wewe mwenyewe ujiombee. Ndio Yohana, Yesu anasema Mathayo 7, ombeni mtapewa.
Amen.
Unajua matatizo unapitia. Unaona hali, angalia mambo yenye iko ndani ya moyo wako vile nakusumbua. Sasa naomba kwa sababu umeshuka kwa magoti, fanya hatua ya pili, inua mikono yako juu. Utapoinua mikono una surrender, unamwambia Mungu, hii mambo inanishinda. Nimetafuta njia yote, jibu imenishinda. Nimeenda kwa waganga imenishinda. Nimeenda kwa madaktari imenishinda. Ni wewe peke yako. Bila shaka kisiwezekana kwa binadamu, kwako kinawezekana. Sasa baada ya kuinua mikono, funga macho yako. Mimi utakuwa naomba na mimi nitakuwa naenda kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na uwezo na mamlaka umenipatia kwa mlima wa Golgotha. Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na kupitia wanatufuata kwa wakati huu. Kuna wale wana magonjwa ya mwili, kuna wale wana magonjwa ya kiroho, kuna wale wana magonjwa ya kimaisha, kuna wale wana magonjwa ya kijamii. Wamesikia neno lako, na baada ya kusikia neno lako wameamini kabisa. Maombi ni jibu ya kila kitu. Aliye na maombi anazidi mtu aliye na pesa. Aliye na maombi anazidi mtu aliye na kazi. Aliye na maombi anajibu ya kila kitu. Ninaamrisha sasa magonjwa yote ya mwili inawasumbua kwa wakati huu, kwa kichwa, kwa shingo, kwa tumbo, kwa mgongo, kwa kiuno, kwa miguu, na uwezo na mamlaka nimepewa kwa mlima wa Golgotha. Nimeamrisha yale magonjwa ipate kuachia katika jina la Yesu. Roho uponyaji amtembelee, umguse mahali panapopatikana. Roho uponyaji atembee, uguse, umponye. Asante kwa uponyaji. Ninaombea wale wote wanao na mahitaji ya kifedha, mahitaji ya kikazi, mahitaji ya kimaisha. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yako. Wale wasio na kazi, Baba wabariki, wape kazi. Wale wanao kazi, Baba wainue, wape kazi. Baba wafungulie milango wale wanataka milango ifunguke katika maisha yao. Ninakemea na kuvunja pepo ya umaskini. Ninakemea na kuvunja nguvu zote za giza zinazuia watu wako wasibarikiwe. Ninaipinga na kuiharibu katika jina la Yesu. Baba, ninakuja kuombea wale wote walio na matatizo ya kijamii katika ndoa yao hawaelewani. Kuna mume analala kwa sebule, mama analala kwa room, wawasemeshana matatizo ya kindoa. Baba, na uwezo na mamlaka unipatie. Jina lako linaitwa Jehovah Shalom, Mungu wa amani. Ninatangaza amani katika ndoa ya baba huyu. Ninatangaza amani katika ndoa ya mama huyu. Ninatangaza amani katika ndoa ya ndugu huyu. Pepo ya ugomvi, pepo ya magawanyiko, ninaikemea, ninaipinga, ninaivunja, ninaiharibu, ninaiteketeza katika jina la Yesu. Asante kwa uponyaji katika familia. Asante kwa baraka katika familia. Baba, ninaenda kuombea wale wote walio na matatizo ya kiroho, wanaota ndoto chafu, wakiwa wanafanya mapenzi na wanaume kwa ndoto, wakiwa wanafanya mapenzi na wanawake kwa ndoto, yeye wanatembea na mapepo bila ridhaa yao. Ninaombea wale wote katika ndoto wanakula nyama, wanalishwa uchawi. Kula nyama ni kula watu. Ninawaombea Baba, ninakemea kila roho zote chafu zinawatembelea katika ndoto. Bwana wa usiku, mke wa usiku, ninaikatakata na kuipinga katika jina la Yesu. Baba, ninaombea amani. Asante kwa ufungulivu, asante kwa uponyaji. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana, na tunasema asante. Ningependa kukuambia kama unapenda kutupata sisi tunaitwa huduma CLC Community Ministry Fellowship. Tunapatikana sehemu inaitwa Boko Chama, na tunapatikana pale, tunapokea watu wa shida. Ukiwa na matatizo ya kiroho, Matatizo ya kimwili, matatizo ya kimaisha, matatizo ya aina yote. Kwa hiyo majaribu ya kila aina. Tunapokea watu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 3 mpaka saa 11. Unakaribishwa na shida yako. Tunakuwa na ibada yetu fellowship, tunaifanya kila Jumapili saa 10 jioni mpaka saa 12. Unakaribishwa pia, na tunasema pia tuna vitabu, mafundisho ya aina mbalimbali unaipata. Tuna mafundisho kwa vitabu, vitabu ya Kiswahili, vitabu ya Kiingereza, vitabu pia ya Kifaransa. Na wale wenye wako na masimu ya kidijitali, unaweza enda YouTube ukapata mafundisho yetu, naandika tu Frank BYELA Paul. YouTube yetu inaandikwa Frank BYELA Paul. Ukiandika tu vile utapata, utachagua mafundisho ya aina yoyote ile unataka, na itaweza kukubariki na itaweza kukufungua na itaweza kukuponya. Kwa mwisho tunasema tunaendelea hapa, hii radio inakuwa baraka kwetu, Praise Power Radio. Tunabarikiwa nayo na tunapenda kuendelea kufundisha kila wiki tukiwa nafundisha hapa. Na kama umeguswa, unajisikia kwamba utasimama na hii huduma kuweza kusupport, tuendelee kulipa hapo. Kwa sisi kuwa hapa, hatupatikane hapa kwa kitabu ya Mathayo, tunalipa hela. Sasa ukijisikia kwamba hapana, mimi naguswa, nataka kusupport hii huduma na pesa kwa ajili tuendelee kulipa hapa na tuendelee kufundisha, uko huru. Unaweza kuchukua namba yetu ya simu, hata hiyo namba ya kutupigia ukiwa na mahitaji, ukitaka kuzungumza na sisi, uchukue namba yetu ya simu 0749904466. Ukiwa na maswali ya aina yote uliza hapo na utapata jibu. Na Mungu awabariki, awainue na awashangaze kwa Jumatano ijao. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, Mungu akubariki Pastor. Haya, na kama nilivyosema Dr. mtumishi wa Mungu Dr. Frank Paul kuhusiana na huduma ambayo wanaitoa, mimi nataka niendelee kukukumbusha Come and See ni mahali sahihi kabisa ambapo utaenda kupokea muujiza wako. Ni mkate wa uzima kila Jumatano kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Waweza kuwatafuta kupitia namba 0749 90 44 66, 0749 90 44 66. Huduma iko Boko Chama. Kwa hiyo unaweza kupanda mabasi yanayoenda Bagamoyo alafu ukawaambia wakushushe kituo kinachoitwa Chama. Ukifika hapo ukipanda bodaboda mpaka kufika eneo la huduma ni shilingi 1000 tu, au kishia kwenye bajaji ni shilingi 500 tu. Kumbuka kituo cha kushukia ni Chama. Panda magari ya Bunju, panda magari ya Bagamoyo, waambie wakushushe kituo kinachoitwa Chama, utakuwa umefika kanisani Come and See chini ya mtumishi wa Mungu Dr. Frank Biyela. Mimi nakuwa sina la ziada, tukutane tena siku ya Jumatano katika Mkate wa Uzima. Kwa vipindi vingine tuendelee kubaki pamoja hapa hapa 99.3 Praise Power Radio. Tina Mtua ndilo langu jina. Jioni njema.